Kujitambulisha jamani, mimi naitwa Abdu Amrani, ni mratibu wa programu za vijana ActionAid, lakini pia ni mwenyekiti wa Takataka Dampo Group, lakini pia ni mkuu wa kanda ya Mashariki Activista Tanzania, ambayo Activista Mafia ni sehemu ya mtandao huo, mtandao wa vijana ambao unapigania dira ya vijana Tanzania. Kwa ufupi, kama ambavyo nimetangulia kusema, lengo la tukio hili kubwa lilikuwa ni kusherehekea mwaka mpya, lakini kujaribu kuhamasisha watu kwenye masuala ya utunzaji wa mazingira. Tumefanya burudani zetu hapa maeneo ya beach, lakini nadhani tumejifunza kitu kwamba beach ingekuwa sio safi, na maana tusingeweza kufanya hiki tulichokifanya. Kwa hiyo ni sehemu ya kuhamasishana kwamba tutunze mazingira. Tukio hili liliandaliwa na lilikuwa na linatakiwa kufanyika na watu 600. Ilitakiwa lifanyike tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa bahati nzuri au mbaya, kuna changamoto fulani fulani ambazo zilijitokeza huku ndani, tukashindwa kulifanya kwa ukubwa ule, na hivyo tukalazimika kulisogeza. Kulisogeza kwake limesogezwa mpaka kwenye mwezi wa tatu. Ndio target inafanyika tena kwa ukubwa ule wa watu 600. Lakini sisi kwa kuwa tumedhamiria tufanye kitu, tukasema hatuwezi kusubiri iko kipindi, lazima tufanye kitu hapa kati, alafu hiyo itakuja baadaye. Kwa hiyo kwa zile changamoto ambazo zimejitokeza leo, changamoto yoyote ambayo utakuwa umeiona leo, tafsiri yake changamoto hii itakuwa solved katika tukio la mwezi wa tatu. Mwaka huu tumejitahidi sana kuwasapoti usafiri watu wa Chole, Jibondo, Kilindoni, ndio tumetoa gari. Tumetumia nguvu kubwa sana huko, na kwa kuwa tulikuwa na hizo changamoto tulishindwa kuongeza vitu vingi huku ndani. Inawezekana mkawa mnaona baadhi ya makosa yanayofanyika huko, sababu kuu ni hiyo, lakini tutalirudia tena tukio la aina hii mwezi wa tatu, ingawa hatutegemei kulifanya huko, ambalo tunategemea tutakuwa na vijana kutoka vijiji vyote vya Mafia. Sasa hizi tumedili na kata tatu, ina maana kipindi hiko tutadili na kata 8. Tunategemea kulifanya kwa ukubwa zaidi, litakuwa na vitu vingi zaidi. Kwa hiyo tukiwaita tena wakati huo, msituchoke wala msijikunje. Lakini kama ambavyo tulitangulia kusema mwanzo, tulitegemea tuwe na watu wa Jibondo pia. Bahati mbaya au mzuri, walichelewa kufika, ndio hao wanaoingia saa hizi. Kwa hiyo nao tuko nao. Niende mbio mbio sana, tulikuwa na ratiba ya beach soccer, si ndio? Beach soccer mfano wa bonanza ya ligi zilichezwa mechi 4. Mechi ya kwanza ilikuwa Kigamboni no Kitambi na Vijana Kwanza. Kwa bahati mbaya sana, refa akawaua Vijana Kwanza wakafungwa. Sio kwamba Kigamboni walikuwa vizuri, ni bahati mbaya tu. Kwa hiyo Vijana Kwanza wametoka katika hatua ya nusu finali. Lakini sambamba na hiyo ikapigwa game ya pili Chole, ilibidi iwe Chole na Jibondo. Jibondo kwa kuwa hawakufika ikapigwa Chole na Kiegeani. Kiegeani wazembe sana, wamefungwa 1-0 dakika 90. Nimesikitika sana. Kwa hiyo fainali imechezwa baina ya Chole na No Kitambi. Kwa uchawi No Kitambi wameshinda. Kwa hiyo katika tukio ambalo litafanyika mwezi wa tatu tutarudia mfano huu, lakini tunadhamiria kuwa na zawadi tofauti. Kama Mungu atajalia, tutakuwa na aiza wadudu wawili kati ya yule mdudu mbuzi au mdudu ng'ombe, mmoja wapo ndo atakuwa kwenye bonanza. Lakini safari hii kwa uchache sana tumeandaa zawadi mbili tu. Tuna zawadi ya kwanza soda, zawadi ya pili ya mpira ambao sio huu. Kwa hiyo hapa tutakabidhi zawadi ya soda, zawadi ya mpira watu wa No Kitambi tarehe 10. Naomba tuwasiliane ni wakabidhi huu. Tarehe 10 naomba tuwasiliane. Tarehe 10 naomba tuwasiliane. Tarehe 10 mwezi huu jamani, naomba tuwasiliane. Sawa? Na sisi tumeelewana hapo. Ah, sawa. Basi tumuombe mtu mmoja wa nini? Wa Vijana Kwanza akabidhi. Tumuombe mtu mmoja wa Vijana Kwanza akabidhi zawadi.